Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, habari ya mchana, habari ya saizi, vipi hali zenu? Naam, karibu katika chaneli yetu ya Maalim Madi, nikikuletea darasa mbalimbali za lengo za kukunusuru kupata fursa, kupata wasaa, kupata ahueni, kupata nusura ya yale yanayokusibu. Nimetoa darasa mbalimbali, naomba subscribe channel yangu uweze kupata darasa nilizotoa na faida nilizotoa huko. Hapa nakupa njia uweze kujisaidia mwenyewe. Ukishindwa utakaofanyiwe, tutaelewana gharama. Hii nakupa saizi ni nusura ya wewe kufunguliwa kiriski, funguo babu kubwa ya riski. Aya hii ni funguo babu kubwa ya riski, na ina siri kubwa sana. Aya hii ni aya ambayo ipo katika surati Dhariyati. Katika surati Dhariyati ni aya namba 58. Kwa ipo katika surati Dhariyati sura ya 51 aya namba 58. 58. Kwa ni Qur'ani 51 58 inasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhu quwwatin matin. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhu quwwatin matin. Aya hii ina siri kubwa sana ndugu yangu. Wewe unaelia riski, maisha magumu, miaka inakwenda, unapiga makida makida, una mabadiliko, ushavurugwa kiuchumi, ushaharibiwa nyota na nini, mambo yako magumu, hali ni mbaya. Yaani wewe utakao ufanye kazi mwaka 20 hata kiwanja huna. Mwingine mwaka 30, mwaka 15 hata kiwanja huna. Ukijana unafanya kazi miaka 10 ndugu yangu, hata kibanda hujapata. Jitizame vizuri. Jitizame shehe wangu. Ni riski ndiyo Mungu anatoa, lakini ulimwomba Allah kwa njia zipi ya kuruzuku neema ya kuwa na kwako, neema ya kipato iongezeke? Mwaka 10 15, jitizame ndugu yangu, changamka, simama na Allah akujalie na wewe upate kwako. Wengine majukumu yanakuwa ni mengi, na ndio wengi tunafeli, wafanyakazi tunafeli majukumu. Yaani ushokata kama mshahara tu mfanyakazi, basi katika familia zetu nyingi za hali ngumu hizi, za hali za chini, hali duni, mfanyakazi ndiye tajiri wa familia. Mtu akishakuwa na kijiduka tu kwa biashara na genge na duka kake na nini, basi oho, basi ukoo mzima kwa bwana fulani, kwa bwana fulani, mama fulani, mama fulani. Sasa niambie, huwezi kutoboa. Yule anataka ada, yule anataka kula, si yule anaumwa, yule karibisika afanye nini? Maana si yule ana kesi ukamtoe. Sasa hata unakula mpaka mtaji, mwisho wa siku biashara yenyewe unafunga. Na wewe mfanya kazi unakuwa ni mtu wa madeni, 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 madeni na kuacha hoi, kiasi kwamba kila mwisho wa mwezi mshahara unapata mshahara, madeni ulionayo ni mara 5 mshahara wako. Hebu simama Mwenyezi Mungu akutoe katika hali hiyo. Simama Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riski, akufungulie wasaa wa riski. Wasaa wa riski upo. Jinsi cha msingi ni kujua tufunguo gani za kufungua hizo wasaa za riski. Simama na Mwenyezi Mungu, simama na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeelekeza katika darasa zangu, pita katika channel yangu ya Maalim Madi, subscribe, kisha scroll angalia. Nimeelekeza swala za mtume za kufungua na nitazielekeza nyingi tu. Nimeshaanza kutoa kadhaa kadhaa, nimetoa swala ya tiba, ya kutibu maradhi mbalimbali, swala Fatihi, swala ya ufunguzi na hiyo. Simama na swala za mtume kwa idadi ambayo nimeelekeza humo, utaona maajabu na kufunguliwa. Sasa simama na aya kama hii nakuletea hapa pia, simama nayo utaona maajabu yake pia. Aya hii bwana, sasa ukisimama nayo wewe mfanya kazi, wewe ndugu yangu ambaye una kazi, wewe mfanya biashara, wewe mkulima, sio na nani ambaye wewe kila ambaye unahangaika kutafuta riski ya halali lakini bado mambo ni magumu, wewe mpiga debe, wewe dereva, wewe nani, kila ambaye anashughulika kutafuta riski ya halali lakini mambo hajamkalia sawa, kipato hakimtoshi ama hapati na kipata hakitoshi kutokana na majukumu ya familia, basi mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango mikubwa zaidi ya riski, na hatimaye insha Allah na sisi tutakuwa watu wenye hadhi wenye uwezo kujitosheleza kipesa na kuweza kupata yale tunayohitaji tunakusudia, na kuwa tajiri mkubwa kabisa. Mungu ashindwi kufanya tajiri katika dakika moja. Yaani siku ya kujibiwa dua yako ni hiyo tunachotegemea. Anakuletea Mwenyezi Mungu tusikie asbabu ya ghafla tu inawe na kundo booster yako kufanikiwa. Mungu anapotaka jambo anakujibu kwa kuamua tu, pap, ninakuwa. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu anapotaka jambo basi unaambia tu kuwa linakuwa. Wewe simama nayo hii. Simama nayo hii ukopote pale ulipo duniani, katika nchi uliopo, maisha magumu, kazi upate uko Ulaya, uko Marekani, uko Canada. Na jamaa zangu wanipigia simu, shehe bana, niko Ulaya, niko Marekani, niko jimbo fulani, lakini sina ajira kutoka mwezi kwa mwezi gani, nipo tu nyumbani. Mwingine nikiomba kazi sipati, mwingine si nini. Basi alhamdulillah tunafanya taratibu na biidhnillah subhanahu wa ta'ala wanafungukiwa. Wanapata kazi kwa walipo. Mambo yanafunguka. Mtu unamwelekeza taratibu anafanya mwenyewe, ama anamwambia na shehe nifanyie tu mwenyewe huko huko. Maalim nifanyie tu huko huko, mnaelewana gharama na kwenda basi anatuma unamfanyia kwa njia ya WhatsApp, na anasikia, anashiriki kwa njia ya WhatsApp. Kazi yangu inafanyika saa hizi na kwa online, basi anasikia. Anashuhudia kwa njia ya WhatsApp. Bana yeye imefika tia nia, anatia nia. Tayari tayari ngoma inachapwa. Ama la, basi ndio unasimama nayo mwenyewe kama ambavyo imeelekezwa hapo. Sasa aya hii bwana katika sura Adh-Dhariyat ni sura ya 51 ya Qur'ani, na hii aya ni aya ya 58. Sawa eh? Haya, bado maajabu yake siri ni zile zile. Allah anasema na Qur'ani, wa minhum tisa ashar. Na hesabu yake hii ni 19. Na hesabu yake ni 19. Mungu anatuambia hivyo. Hesabu yake ni 19. Kwani Mungu aseme aya kama hiyo? Hesabu yake ni 19. Tutaichambua hii katika darasa lingine. Password ya Qur'ani, password namba 19. Ndio password ya msahafu Qur'ani nzima hiyo ni 19. Sasa na sura nyingi sana inajitokeza 19. Darasa lililopita hapo la aya inayobatilisha uchawi tumeipata 19. 19 tumeipata pale, ambayo ni surati ilikuwa ni aya inayobatilisha uchawi, babu kubwa, aya baba katika aya yenye nguvu kubwa ya kubatilisha uchawi, ambayo katika surati Yunus aya 81, ambayo ni surati Yunus ni sura ya 10 na aya ni 81. Sura ya 10 ukichukua moja jumlisha sifuri ni moja. Huku kuna 8 na 1 upande wa pili. Na 8 jumlisha 1 ngapi? 9. Huku kuna 1, huku kuna 9. Ambapo ukisoma kwa kuunganisha hii sasa na kusema 19. Ndio ile sasa na Qur'ani Allah hesabu yake ni 19. Na maajabu mengine mengi kuna aya hiyo tumeyaona. Sasa aya hii pia tunaipata hapa katika surati hii, surati Dhariyati ambayo ni sura ya 51. Ukichukua 5 jumlisha 1 ni ngapi? 6. Sura 51 hiyo. 5 jumlisha 1 ngapi? 6. Aya ni 58. 5 jumlisha 8 ngapi? 13. Unaona? 13 jumlisha 6 ngapi? 19. Maana hiyo 19 ile ile hesabu yake ni 19. Sasa hapo ukienda pamoja hiyo unapata hivyo. Twende hapa sasa. Hii aya bwana ina maneno 7. Ina herufi 27. Na uzito wake kwa kiabjadia ndio thamani ya herufi zinazounda aya hii kwa mujibu wa hurufi hujaia, uzito wake ni 1846. 1846. Hiyo ndio aya hiyo inaitwa Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati matin. Mungu ana nguvu la kurizia, la kuruzuku. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku, ndio mwenye nguvu katika hilo, yani hamna mpinzani.
Sasa kama anajitamba yeye ndio mwenye nguvu na kuruzuku, Almatinu. Aya hii ina majina ya Mwenyezi Mungu ndani yake mangapi? Allahu la kwanza, inna Allah, Allahu la kwanza. Jina la pili ni huwa, ya huwa, ewe wewe, yani ya huwa, ewe ndiye, ewe wewe, ya huwa, yani yeye ndiye. Huwa arrazaku, huwa arrahmanu rahim, huwa nini na nini. Kwa hiyo Allahu la pili huwa, ya huwa. Jina lingine ni arrazaku la tatu, arrazaku la tatu. Na jina la nne ni dhul quwwati. Jina la nne ni alquwwati, kana neno alqawi, dhul quwwati, dhul quwwati. Na jina lingine ni almatinu, ya matinu. Kwa Allahu huwa, irazaku la tatu, dhul quwwati la nne, na almatinu matano. Kwa hiyo aya hii ina majina Mwenyezi Mungu ina majina matano: ya dhul quwwati, ya dhul jalali wal ikram. Allahu huwa razaku na hii matinu. Majina Mwenyezi Mungu manne, samahani, majina manne. Sawa? Allahu huwa na hii razaku na almatinu. Majina ya Mwenyezi Mungu manne. Haya, sasa ina herufi 27, maneno 7, uzito wake ni 1846. Haya, unaitumiaje ili ikupe matokeo? Unaitumiaje aya hii ili ikupe matokeo halisi na kwa wakati? Hapo ndo tunakuja sasa. Hapo nisikize vizuri, usahau subscribe ndugu yangu. Wewe ambaye umetingwa, wewe ambaye kipato kutosha, wewe ambaye una hali ngumu, wewe ambaye maisha yako magumu, mwambie Mwenyezi Mungu. Kwanza jua namna ya kumwambia Mwenyezi Mungu, jinsi ya kuomba ujue, sio unajiombea tu kwa vurugu barabara. Kwa darasa langu nimetoa moja hapo, kwa nini dua zijibiwi na jinsi ya kuomba dua. Kwa nini dua zijibiwi na jinsi ya kuomba dua. Nimeelekeza vizuri kwa urefu sana, nimetoa mfano mingi sana hiyo darasa hilo. Kiwezekana tafuta maeneo ambayo yana utulivu, nenda msikitini, nenda wapi. Kama kwako mazingira yaruhusu, hayana utulivu, nenda sehemu yenye utulivu, nenda msikitini, mida ambayo si ya swala, jichimbie chemba pembeni, piga. Cha kwanza kama unafanya kama hiki, piga raka mbili siku za mwanzo unaanza kabisa bismillah, unaanza sasa riadha ya jambo hili. Sasa nachukua riadha ya Rabbi kukuomba, nataka mali, kumbe nataka niwe tajiri, na kuomba Rabbi nyumba kubwa nzuri ya kifahari. Kwa kwanza kubwa, piga raka mbili. Raka mbili ndio funguo, ndio simu, mpigie Allah simu. Ukiwa kwenye sijida pale, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimezidiwa na ufakiri, niondoshe vazi la ufakiri na nivishe vazi la utajiri. Ya Rabbi, nipe nyumba kubwa nzuri ya kupendeza. Mtu mwombe Mwenyezi Mungu vitu. Ya Rabbi, niruzuku, akuruzuku nini? Kuwa specific, kuwa specified person, kuwa specific. Weka wazi kama Nabii Zakaria amwambia Mwenyezi Mungu, nipe mtoto wa kiume, mtoto ambaye atakuwa mrithi, atakayenirithi na kurithi babu zake na nini na nini, mtoto mwema na nini. Kwa kamchambua, anataka mtu gani kwa Mwenyezi Mungu. Allah akamsikiliza na akampa vile alivyotaka. Akampa mtoto mwema, na kweli mtoto ndiye akaja kurithi kazi ya babu zake na baba zake. Mtoto naye akaja kuwa nabii mtoto kama baba yake na babu zake kina Isaka na nani, Nabii Ibrahim na wengineo. Mtoto akaja kurithi unabii. Kwa unaoa mtoto, ya Rabbi nipe mtoto. Sema ya Rabbi nipe mtoto gani? Nipe mwema. Nipe mtoto mwema wa kiume, mwema wa kike, awe kadha kadha kadha, awe kadha. Lakini ya Rabbi nipe mtoto, mtoto unapa mtoto sasa ajabu, anza kusikitika. Oh, mtoto mwenyewe masikio yamepinda, mtoto mwenyewe si nini nini. Uliomba namna gani? Unasema tunataka mtoto. Nipe mtoto mzuri, anapendeza, mashallah, wa kike kadha wa kadha, au kadha wa kadha, au kadha wa kadha. Aje kuwa bishehati katika dini yako, dini kama vile kama mama yetu Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nini. Ukiomba vizuri kabisa utapata bishara hapo hapo. Kwa sana hili pia Mwenyezi Mungu, nataka Rabbi nipe nyumba nzuri ya kifahari. Rabbi nipe gari zuri ya kutembea ya kifahari.
Nabii nipe biashara zangu nzuri kubwa, biashara zangu kubwa kubwa nzuri za kadha, maduka kadha kadha, maduka jumla, maduka rejareja. Mwambie Mwenyezi Mungu. Baada hapo sasa piga hii. Inuka, kaa, piga fatra, piga dua hii. Ukiwa na udhu wako piga hizi zinazokuelekeza, kwa utaona maajabu yake. Ukifanya kwa yakini kabisa, kwa yakini na kwa ikhlas, bana Mungu atakuleta asbabi, sababu zitakuja katika mazingira ambayo hukutarajia kabisa. Ndio maana anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan warzuqhu min haythu la yahtasibu. Yaani unazunguka kwa njia ambayo la yahtasibu, wewe utegemee kabisa wala huwezi kuhesabu, yani Mungu zamiminika tu. Na sasa usombe dua hii umelala nyumbani, omba dua hii, toka kahangaike. Umelala nyumbani tu utoki, utegemee kama toka, kama una kazi pita pita, nenda, umesoma piga zijirani, toka tembea tembea. Utaonekana Mungu atakuta sababu, utakutana na sababu yako kwa kwenda, utakutana na asbabi. Toka nenda msikitini, toka kwa nini, nenda nini. Shangaa umeswali msikitini swala tu. Allah kamleta mja wake mmoja Mwarabu fani mashallah, au mtu kama Mzanzibari, Mpemba mmoja, au Muha mmoja, ama kabila yote, mtu wa Singida, mtu wa Dodoma, ama Mwarusha mmoja hivi, Mtanga mmoja, mtu wa Lindi mmoja hivi, mzungu mmoja, Mchina mmoja hivi, yeyote tu, Muhindi nani, Msomali mmoja. Ne Mungu kamleta tu mja wake, kamleta pale mja wake. Basi kama kigari, muda wa swala, ngoja nikaswali hapa. Anaingia kuswali pale. Kumbe Mungu Allah anamleta na umeenda kuswali. Na swali na kuona ona, kuona leo anafanya pa. Mbona bwana anaona kama nafsi imeniingia na nifahamu huyu. Hebu nimsubirie. Na swali wala swali kutafuta bwana yuko wapi yule? Bwana njoo bwana. Bwana uko wapi? Unakaa wapi? Bwana wewe una shughuli gani? Una shughuli? Mimi bwana nafsi yangu nimekuona nasikia nanipa kwamba wewe ndiye unanifaa. Mimi bwana napata tabu sana, biashara zangu naibiwa sana bwana. Sina manager bwana. Sina msimamizi, kila miaka ananibia, kila miaka ananibia, napata tabu na mimi na mambo mengi, na sina pata tabu na kula hasara sana. Sasa mimi nataka nikuite, nikuweke wewe msimamizi wangu wa biashara zangu. Oh, mimi sijasoma. Kusoma kitu gani bwana? Hivyo hivyo, kwani kuandika hujui? Kuhesabu hujui? Sasa sikia, wewe unakuwa manager. Na kuanzia na kupa gari ya kutembelea nzuri kabisa, hali ya kali sana, au 4 kali sana. Au cruiser kali sana kutembelea. Cha kwanza, hii hapa ni yako, mali yako. Nyumba nzuri ya kukaa na kupa. Hii hapa nyumba ya kwako, kaa yako kabisa na hati hizi hapa. Na mshahara wako kila mwezi, na kwa kuanzia nitakugea kila mwezi milioni 5. Ukienda vizuri, mapato kama makubwa, nitakupandishia kila mwezi, nitakupandishia mshahara. Mpaka unashangaa na muujiza, mimi leo hii, mimi yani imekuwaje leo? Hivi vitu vipi na vinatokea na vinafanyika? Hii wanasema zari na mentali vinatokea ndugu yangu, sio utani. Wewe sema na Allah utaona maajabu. Hivi vitu vinatokea, sio utani. Kipo kisa nimekieleza kule moja darasa zangu huko. Ndio maana alikuwa na mikwama, ana shida, hana pesa, ametingwa, hali mbaya, hajui afanyeje, mke ashashanyikiwa ndani. Yule bwana kaondoka nyumbani akaenda msikitini. Kapiga raka zake mbili, kasujudu pale, anamwambia Allah, ile bwana anamwambia Allah wa shida, mpaka analia. Machozi analia. Msala umeloa. Mara mingi bwana mmoja hivi kusali pale, akamuona yule bwana ameswali, kamcheki. Anasema hata yani msubiri huyo bwana. Yule bwana akaondoka kamekaa anamsubiri. Yule bwana ameweza kuswali, si amekuwa na shida kama Mwenyezi Mungu, amelia na Mwenyezi Mungu, kapiga nyaradi zake pale, anainuka tu bwana, ameta bwana njoo bwana. Nimekuwa muda mrefu unalia pale kwenye msala na nini. Vipi una shida gani? Bwana hapana. Mimi siwezi kukwambia wewe. Hapana, niambie, hapana, siwezi kukwambia wewe. Mimi nishamwambia yeye aliye ndiye aliyetuumba. Kweli mimi na shida, lakini nimemwambia yeye aliyetuumba. Sasa kama yeye amesema ndo amekuleta wewe, basi inshallah, lakini mimi nimwambia yeye aliyetuumba. Mimi kweli niko na shida ya shilingi kadhaa. Nyumbani na kadha na kadha kadha, na shida shilingi kadhaa. Sijui naipata wapi mimi hiyo pesa. Hilo tu. Ibana kahesabu kwamba shika hizi hapa. Na kadi yangu hii hapa. Siku nyingine kumekwama nipigie. Sema hapana. Nikikwama mimi sikupigie simu wewe. Mimi nikikwama nitamwambia tena huyo aliyetuumba. Sasa yeye kama atakuleta wewe tena ama ataleta mwingine, yeye ndo anajua. Lakini mimi nikikwama nitamwambia, kwani usimwambia Allah? Allah sikuleta wewe. Kwa siku nyingine nikikwama nitamwambia Allah wewe. Sasa kama Allah atakuleta wewe ama ataleta mwingine, Allah, Allahu a'lam.
Watu wako na imani zao. Kumwambie Mwenyezi Mungu, Mungu ataleta, atakuletea mtu. Ye bwana, sababu mimi nilikuwa kwenye zangu hapo baharini upango upepo, tumegombana na mke wangu, kwa nitoka zangu nje nipango upepo nipoze hasira, lakini kwa pana msikiti karibu pale, kwa si pale nipike pale nipige zangu hata nakaambiza suna ni swali. Ndio nafika na kuona wewe pale. Unaona, kumbe bwana kaletwa na Allah. Mungu kaita sababu nyumbani wametibuana, akaondoka kwa hasira kuja baharini. Baharini akaona msikiti akaingia, akaenda akapita kuswali. Kutoka kuswali akamwona yule bwana, kwa Mungu kamletea nusura kutoka mbali. Unaona kutoka nusura hiyo. Sasa huyu ndio Allah. Unaweza kushangaa mtu uliosoma naye miaka shule ya msingi, miaka mipita 30 iliyopita, una habari hata mjuani yuko wapi. Ghafla Mungu akamkuta akakeleketwa kutafuta. Tafuta, tafuta, ulizia, tafuta Facebook, tafuta jamaa mfahamu fulani, pita na zake, uliza. Mungu atafutwa mpaka akapatikana mtu ambaye ana namba yako wewe. Namba ikatembea namba kwa yule yule kwa yule mpaka kamfikia yule bwana, anakupigia. Kumbe ni mfanyabiashara mkubwa wa madini huko Arusha huko. Tajiri bilionea, bilionea, una habari. Bwana vipi za siku kwa bwana? Mimi fulani bado tusomaga miaka yote, sio unakumbuka shule msingi? Ah, una nafasi gani? Ah, mimi nipo ni ase mimi bwana mfanyabiashara mkubwa sasa maisha vipi? Na ase maisha bwana yamekwama, ase ndugu yangu, da pole sana. Sasa hebu ngoja nikutumie hela kidogo ujikimu kwanza mahitaji hapo ndani, alafu nikuombe njoo tupige michongo huku. Mimi na shida ya watu kunisaidia, sina watu kunisaidia huku. Huku kazi zipo, michongo ipo, njoo nani huku biashara za madini. Hebu kutumia weka sawa hapo ndani nyumbani kwanza hapo nani. Ikituma BXYZ imethibitishwa angalau yenyewe ukisoma milioni 15, una ndio kisendi cha kujenga sawa milioni 15. Hebu fikiria, yani unashangaa, yani Mungu anakujibu kwa njia ambayo unashangaa na wale wayarzuquhu min haythu la yahtasibu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, anayemcha Mwenyezi Mungu vilivyo basi Mungu humpa njia ya kutokea. Yaani umetingwa katika wimbo, unashangaa Mungu anata mlango tu bap huu hapa ukutokea. Basi nakutegemea. Kwa hizo ni shuhuda za baadhi tu ya asbabu ambazo Mungu anaweza kuletea katika njia anayojua mwenyewe, nyingi tu, nyingi sana. Na haya mambo yanafanyika, tunayaona huko mitaani, watu tunaona. Kwa ndugu yangu unachofundisha hiki, simama nacho kwa yakini kabisa, mtawakali Mwenyezi Mungu, mwelekee. Simama na Mwenyezi Mungu, utaona maajabu. Wala ufiki mchukue, wala uchukue muda mrefu, utaona mwenyewe muujiza. Utaona muujiza wa Mwenyezi Mungu. Sawa. Sasa hii aya ni katika funguo miongoni mwa funguo kubwa sana. Ndani yake na majina ya Mwenyezi Mungu hayo ninayotajia, ina jina la Allahu, ya huwa, ya Allahu, ya huwa, ya Razaku na ya Matinu. Majina yenye nguvu na yenye siri kubwa sana. Sawa. Lakini aya hii pia ina siri ya jina la Mwenyezi Mungu, jina la namba, jina la 27. Nitafute jina la 27, angalia ni jina gani. Nalo pia lisome kwa idadi ya 27 hilo jina. Unaporuzuku aya hii, soma hilo jina kwa idadi ya 27, alafu utaruzuku aya hii kila baada ya swala mara 27, mazidisha kutumia za. Utasoma kila baada ya swala mara 27 au kila siku mara 27. Kila baada ya swala soma mara 7. Katika siri ya dalili yake maneno 7 ile, kwa aina maneno 7. Kwa hiyo soma kila swala, kila baada ya swala mara 7, ama soma kila siku mara 27, ama kaa ukiweza kila siku kaa kikao, soma mara 1846. Sio ndefu, soma nusu saa nyingi ushatoka hapo. Unaweza kusoma baada ya asubuhi ukaipiga, na baada ya usiku isha huku ukaipiga, au baada ya magharibi, au jioni kabla ya magharibi, baada ya asiri ukaipiga. Shehe, fanya hivi utaona ukapiga mara 1846 na asubuhi mara 1846, au soma mara 729 ambayo sasa soma 27 mara 27, 729 baada ya asubuhi na jioni baada ya asiri, ama baada ya magharibi ama baada ya isha. Lakini ukisoma baada ya asiri mpaka ndani ya siku ile mara mbili. Kwa kufanya hiyo baada ya asiri, baada ya asubuhi na baada ya asiri.
Kama haupo usifanye tu baada ya asubuhi na baada ya magharibi. Kama unakuwa kuna shughuli zako umetoka umechelewa kurudi, basi fanya usiku kama hujalala na baada ya asubuhi. Ndugu yangu, uweze kutembea mwezi mzima utapata matokeo. Ukapiga wiki nzima, unaingia wiki ya pili utaanza kuona matokeo, utaona. Na pengine siku hiyo umeanza tu kujibiwa, Allah ndo mjuzi. Kwa soma kama nilivyoelekeza mara 7 kila baada ya swala, au kila siku mara 27 asubuhi, baada asubuhi na mara 27 baada huku jioni huku. Ama soma kwa idadi ya 27 mara 27 ambapo ni 729. Kila siku mara moja tu. Katika kikao kimoja unapiga mara 729, ama ukiweza mara mbili, ama soma mara 1846 kwa siku tu, mara moja kwa siku. 1846 mara moja kwa siku au mara mbili kwa siku. Na hii 729 hii mara moja mara mbili kwa siku. Lakini 27 hii ukafanya asubuhi, ukafanya mchana, ukafanya jioni ukiweza. Hii mara 7 kila baada ya swala. Ama kila baada ya swala ukasoma 27 kila baada ya swala, ni wewe tu. Jitahidi uifanye kwa njia nilizoelekeza hapo na utaona matokeo yake ndugu yangu. Allah ataenda kufungua ufunguo ulio mkubwa kabisa. Wengi dua tujibiwi, kwanza hatujibiwi dua kwa sababu nini? Mazingira ufanye dua hatuyajui. Dua ni kama mazingira tulivu. Unapokaa rasmi kama kikao rasmi, acha hii kama nyaradi, kufanya kama uradi kwa kila siku, kwa kufanya kwa kila siku, lakini ile kufanya kama dua unakaa rasmi. Ndio mazingira kwanza ya tulivu, yasiyo ya kelele kelele, yasiyo pili kusema mapicha picha hapo ya wanyama wala ya viumbe. Hata mtu sebeni kwake ameweka picha zake, sio za kazi za piga kwa za chuo kikuu, picha za watoto wake, za mke wake, sio nini. Alafu anakaa anafanya ibada hapo, au chumbani umeweka picha ukutani. Ndugu yangu, chumba chenye mapicha picha viumbe, malaika hawakai. Athari ya picha za viumbe ni kwamba malaika hawakai. Wakichungulia hao mbio hawakai. Mwisho wa siku kama malaika hawakai, maana hapo atakaa mashetani. Kwa mapicha picha sio mazuri vyumbani au sebleni au sehemu za kufanya ibada. Kama weka picha yako sebleni, kukawa basi pale sehemu kupiga maongezi, lakini ibada zako huko kusiwe na picha yoyote. Na chumba unacholala pia usiweke picha. Weka mabango ya vitu, mimea, picha ya ndizi, mti fulani, maua fulani. Hao ndio mabango kama chumbani ambayo yanakuburudisha. Kama na picha yako weka sebleni, lakini pale sipofanya ibada pale. Sehemu pa kupiga story tu. Mapicha picha kwenye manyumba sio mazuri ndugu yangu, yanafuza malaika. Pengine tukalalamika maisha magumu, vitu vigumu, kumbe balaa lingine umejitafutia wenyewe. Umeweka mapicha kila kona ya viumbe. Wengine wanaweka midoli. Mtu masofa ni midoli mitupu, masofa, mdoli si wa dubu, mdoli wa paka, mdoli wa mbwa. Mwingine kitandani analala na mdoli eti kutafuta usingizi ili alale akumbatie mdoli na usingizi. Kweli ndugu yangu, unalala mpaka asubuhi, malaika akusogelei. Unalala mashetani, midoli hiyo ni hatari ya wanyama. Ya nini? Weka mabango ya vitu vya dini, vya kidini na nini. Viumbe hivi vingine, mimea, maua na nini, matunda, mabango mazuri. Lakini si mabango ya vitu vyenye roho. Picha si ya njiwa, si paka, nyau, si nini, mbwa, dogi. Hii achana nazo ndugu yangu. Unafukuza malaika, unakaribisha mashaitani kwenye nyumba yako. Mabala mengine kumbe mlango umesababisha mwenye mlango wa mabalaa bila kujua. Basi nafikiri baada ya leo hapa mtafanya utaratibu kwa hiari yako mwenyewe kuondosha vile ambavyo vikwazo vya dua. Kwa hiyo dua, mazingira ya utulivu, na uombe dua kwa yakini na kwa kuamini kwamba hapa Allah amenisikia na atanijibu. Lakini pia ukishafanya dua, amini majibu yatakuja mazuri. Mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia usisahau kumswalia Mtume mwisho na kabla ya dua na baada ya dua. Kwa aya hii mswalie Mtume hata mara 10, afu unapiga hiyo kisomo chako. Mswalie Mtume mara 10 mara 100, kisha ndio unapiga hiyo aya yako. Kwa kama ni mara 729 au mara 1840 na ngapi hiyo? 46. Sawa eh? Hii Swala Nabii, Swala Nabii isikose. Swala Nabii yote unajua wewe, yote unajua wewe yote.
Yoyote ile isikose kabla na baada ya dua. Lakini mwanzo kabla hujaanza, tanguliza istighfari, jisafishe, usikujua Mungu umeuze nini siku kutwa nzima. Anza na istighfari, astaghfirullah rabbi min kulli dhanbi atubu ilayhi, au astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, au astaghfirullah, astaghfirullah, zote sawa. Istighfari kwanza wewe ianze mara 10, mara 70, mara 100, piga kwa mwanzo. Kisha piga la ilaha illallah kama tauhidi. Mdhukuru Mwenyezi Mungu pale. Mtume anasema afdhalu dhikri ni la ilaha illallah. Zikri bora kabisa, zikri bora kabisa ni la ilaha illallah. Ndio maana kifa wewe, hii ndio tamko lako la mwisho, unaenda peponi. Allah ajalie tufe alikuwa na kalima yetu tauhidi la ilaha illallah. Hiyo ndio kalima yetu ya mwisho kutamka wakati wa kuondoka kwetu. Allah tujalie mwisho mwema. Amina. Kwa hiyo wewe ninapokushauri ndugu yangu, anza na istighfari, kisha sema la ilaha illallah. Baada ya hapo anza mara 10 mara 100, istighfari mara 10 mara 100, la ilaha illallah mara 10 mara 100, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mara 10 hivi sio mbaya. Kisha piga Fatiha, baada ya Fatiha piga hii aya yako uliyoandaa. Okay, mazingira tulivu, weza baada ya asubuhi ama jioni yako tulivu ama usiku tulivu kabisa tulivu. Na baada ya kumaliza yale yako msalie Mtume tena mwishoni tena. Eh bana, eh bana, eh bana, ndugu yangu, utaona utakuja kuniambia. Kama ni mfanya kazi unashangaa unapandishwa cheo. Yaani utaona maajabu, tutatokea muujiza ambayo hukuitarajia kabisa, ambayo hukuitarajia. Basi inshallah, wal afwa minkum. Hapo nimefika mwisho darasa hili. Usisahau kusubscribe na kuanza alama kengele upate darasa zinazofuata ambazo ni tam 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 kweli kweli na zenye manufaa. Basi wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.